Upepo huu ambao umetokea ndani ya dakika 5, lakini ulikuwa ni upepo mkali na ni upepo ambao umeathiri kwa kiasi kikubwa. Sisi ambao tulikuwa tupo hapa hatuko mabondeni, nyinyi mmekuwa mashuhuda wa hili. Yote haya ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ndio kwenye hili wenye nyumba walikuwa hawana uwezo nalo, kwa sababu ni kudra zake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwanza nichukue nafasi hii kuwapa pole ndugu zangu, upepo hauchagui sehemu, na wala tusije tukawa wakaidi wa hili. Mtu ana mnazi uko chini ya nyumba, huo mnazi utaondoshwa kwa sababu badala ya kusema kwamba tunasubiri, tunaweza tukasubiri mtu akaja akapata ajali. Na nyumba ile kila mmoja amekuwa shuhuda wa kuiona hali halisi ilivyo. Lakini na zile bati inabidi kwamba ziondoshwe ili ukija upepo usije ukaja ukaathiri tena. Lakini na kwa wale wote ambao wamepata athari ya migomba yao, hapa tumshukuru sana Subhanahu wa Ta'ala kwamba yote yaliyotokea, lakini roho za binadamu ziko salama. Hilo ni la kusema alhamdulillah. Maana yake sasa hivi ingekuwa tunahesabu mengine sasa hivi. Kwa hiyo jambo la msingi sisi wenyewe tuhakikishe kwamba tunatoa mashirikiano. Kama kuna mti ni mkubwa uko karibu ya majumba, tumeona mfano. Upepo ndugu zangu siku zote hauchagui. Na tunapoambiwa maafa yanaweza yakatokea, ni lolote linalosababishwa na upepo, lakini linalosababishwa na mvua kubwa. Maana yake yote hayo yalikuwa yanaendelea. Ulikuwa ni upepo mkali uliosababishwa na mvua. Kwa hiyo hivyo vitu nafikiria kwamba sisi wenyewe tuwe na hekima na busara itawale, ili kuona baadhi ya maeneo basi hii miti tuipunguze. Lakini na kwa wale ambao wamepata athari ya migomba waweke sawa, kwa sababu ile migomba ukiweka sawa, migomba ile itasawa. Tumefahamiana vizuri. Lakini mambo yote ambayo tunahitajika kuyafanya, Mheshimiwa Sheha, kama kuna mnazi uko kwenye nyumba lakini mtu anasisitiza kwamba ajapewe 100,000, ndugu zangu, kupewa 100,000 na kuondosha watu watatu wakaondoka duniani, bora nini? Hasara iondoke. Kwa hiyo Mheshimiwa Sheha, haya mambo mengine huna haja kupewa maagizo. Na kwa bahati nzuri wenzetu wa zimamoto na uokozi wapo. Hili jambo si la kutoa agizo. Hili jambo ni la kufanyiwa kazi. Na haitowezekana kwamba sisi tukaja hapa tukaja tukazungumza tena kwamba jamani poleni kwa habari ya mnazi ambao mtu kafanya ukaidi wa kufanya nini? Kukata. Hilo haliwezekani. Na yeye kama anahitaji hizo fedha, hiyo kwanza afanye hiyo kazi. Auondoshe kabisa. Akisha kuondosha sasa nyewe wenyewe hayo mambo mengine si atapata baadaye. Lakini hatuwezi kuhami mauti wakati kuna uwezekano wa kuondoshwa mnazi. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo niwape pole sana kwa wale waliokuwa hawapo, wapeni salamu kwamba serikali ya wilaya na serikali ya mkoa pamoja na kamati zetu za ulinzi na usalama zimekuja hapa kwa ajili ya kuwafariji wananchi wa Mgogoni. Haya yaliyotokea hayakutokea peke yenu, hata na sisi serikali tumeguswa, na ndio maana mkaona kwamba viongozi wenu tuko hapa. Kwa hiyo niwatakie kila laheri, niwaambie Ijumaa Karim, wanaokwenda msikitini waende msikitini. Baada ya hapo basi tuendelee kumsaidia mwenzetu aweke sawa pale, ili naye apate pahali pa kujistiri. Nawashukuru sana, asanteni sana.